Naitwa Dickson Juma Mbogo, ni mtendaji wa mtaa huu wa Maini. Tuko hapa kwa zoezi maalum la upandaji miti kwa ufadhili wa shirika la Bufadeso. Labda nipende kutoa historia fupi ya zahanati hii ya mtaa wa Maini ambayo imejengwa kwa nguvu za wananchi. Zahanati hii imegharimu takribani milioni 19, ambapo serikali imeweka milioni 50, ukijumlisha zinakuwa milioni 69. Kwa hiyo hadi hapa tunapoliona lilipofikia hapa ni kwa nguvu za wananchi pamoja na serikali kwa ujumla. Baada ya hapo tuliona si vyema kukaa na mazingira ambayo hayana miti, maana miti, tunapokuwa na miti tunatunza mazingira na ni moja ya utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo tukaamua kushirikisha, kuliomba shirika la Bufadeso ili liweze kutusaidia miti ili kuweza kutunza mazingira. Tunawashukuru sana kwa kuitikia wito wetu.
Jina naitwa Juma Liangaro, ni mwenyekiti wa tawi la Maini. Ndugu zangu, niwashukuru sana shirika la Bufadeso kwa kusikia ombi letu na kulipokea na kulikubali. Nina hakika kwamba hapa sasa nitazungumzia matukio matatu rasilimali tuliopewa na Mungu. Rasilimali ya kwanza ni watu.
Mnashusha.
Rasilimali ya pili
Mnashusha.
ni shughuli yetu zahanati tuliopewa mradi kutoka kwenye serikali kuu. Kwa kweli tumejitahidi mpaka kufikia kiwango tulipofikia. Rasilimali ya tatu sasa tumewezeshwa na shirika rasilimali misitu, ambayo sasa hii ni kazi yetu sasa kuilinda hii miche, tuipande vizuri ili istawi. Hayo matukio matatu niliyoyasema kwa leo ni lazima yawe kumbukumbu kwa wote tuliohusika hapa, kwa sababu hii ni mali yetu. Wananchi wa Maini, ninachowaomba, nikimuomba na mtendaji wa mtaa kwamba awe mwangalifu kwa kulinda mali hii. Tukishirikiana naye pamoja, miche hii itapandwa vizuri na tutailinda na itaota na itastawi vizuri.
Kwa jina mimi naitwa Arifa Bita Kabanza, ndiye katibu wa CCM wa kata hii ya Kabasa. Na pia nishukuru shirika la Bufadeso kwa hiki leo mlichokifanya kwa ajili ya kutunza mazingira ya zahanati hii ya Maini. Ni fursa pekee ambayo kwanza shirika kupokea maombi ya watu wa Maini na kuleta hii miche 500 ambayo sasa inaenda kubadili eneo hili kuwa msitu. Kwa hiyo niwashukuru shirika kwa kujali na kusikia kwamba Maini kuna uhitaji, mkafika na mkaleta hii miti. Nitoe rai kwa mtendaji ambaye ndio mwenye mamlaka. Sasa jicho lako liwe hapa kwenye hii miti ili kesho hii zahanati ionekane sasa kuna miti na iwe mfano. Na kwenye utendaji wako hii ndio alama yako sasa. Kwa sababu unayo mamlaka, kunjua makucha yako sasa tuone kwamba hii miti inastawi kwenye eneo hili. Kwa wale wazembe, balozi ushirikiane na mtendaji tuhakikishe hii miti inakuwa. Sisi chama, uongozi wa kata, hatutokubali, tunaiagiza serikali, hatutokubali kuona hii miti inakauka. Ikikauka basi mpate ya kwenu muipande tena. Tutakuwa tunakuja mara kwa mara kila mwezi. Nisipokuja mimi nitaagiza walio chini yangu kuja kuhakiki hii miti inaendaje. Wapo viongozi wa jumuiya wako chini yangu, nitakuwa na watuma wanakuja kila mwezi wanihakikishie miti 500 ipo na inastawi.
Ndugu zangu wananchi wote mliohudhuria katika eneo hili kwa kufikisha hili zoezi linaloendelea. Pia niwashukuru wataalamu wetu wa Bufadeso kwa shughuli kubwa hii mnayoendelea kuifanya ndani ya wilaya yetu ya Bunda, hususan kwenye kata ya Kabasa. Mmefanya mengi makubwa na yanaonekana, na ina imani tukiendelea na mtindo kama huu, basi Kabasa yetu itaendelea kuwa ya kijani na mvua tutakuwa tunazipata bila wasiwasi, kwa sababu miti hii wamekwisha zungumza. Mimi sana sana ni kuendelea tu kutoa rai na kuwaomba serikali, hasa viongozi wetu wanaotuwakilisha, Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa diwani, basi ili waendelee na shughuli ya kuendelea kuiendeleza hii zahanati. Wamejitahidi katika sehemu kubwa, na ndicho maana tumefikia hapa. Maana bila wao tusingefika, bila ushirikiano wao na sisi watu wa Kabasa tusingefikia hii zahanati hapa ilipo.
Nipende kuwashukuru sana kwa kukubali kuitika kuja hapa ama kutenga muda kwa ajili ya kufika hapa kwenye hii zahanati yetu ya Maini kwa ajili ya zoezi la upandaji miti. Mimi kwa majina naitwa Maziba Agustini Msumbui, ni nafanya kazi na shirika la Bufadeso. Mimi ni mwenyekiti wa shirika. Ndugu zangu, ni umuhimu wa pekee kuona kwamba wananchi wa mtaa wa Maini mmepata uelewa wa kutosha juu ya uhitaji wa miti kwa ajili ya utunzaji wa mazingira katika eneo hili. Hiyo niwape pongezi sana. Basi ndugu zangu, mimi wito wangu kwenu ni kwamba tunaileta miti hii hapa kwenu, na kikubwa zaidi muitunze. Miti hii muitunze iweze kukua kusudi mazingira ya hapa yaweze kuwa mazuri. Ndugu zangu, mimi sina mengi ya kusema, lakini shirika la Bufadeso linafanya kazi hii ya utunzaji wa mazingira kupitia hasa kazi ya upandaji wa miti, lakini katika shughuli hiyo pia ni mojawapo ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Nchi nzima hii katika tafiti imeonekana kwamba misitu kwa kiwango kikubwa inatoweka kwa haraka. Kwa hiyo na sisi tunapaswa kuchukua juhudi za makusudi za haraka ili kuwezesha shughuli za upandaji wa miti katika maeneo yetu. Si katika zahanati peke yake, lakini katika pia makazi yetu tuhakikishe tunapanda miti. Miti ipo kwa wingi, shirika la Bufadeso limeandaa tu kwa kipindi hiki tu msimu huu tunataka tupande zaidi ya miti 100,000. Na miti ipo ni mingi. Kwa hiyo mnakaribishwa kuja kuchukua miti kwenye ofisi zetu.
Kama shirika la Bufadeso tulipata maombi ya miche kutoka serikali ya mtaa huu wa mining, wakiwa na uhitaji wa kupata miti ambayo wataipanda kwenye hili eneo la zahanati ambayo imejengwa kwa nguvu za wananchi kwa kushirikiana na serikali. Na sisi pia tukaona sio ni vyema kuwapatia hii miche kwa sababu ndugu mwandishi, ukiangalia hili eneo kwa kiasi kikubwa liko wazi, halina miti. Kwa hiyo baada ya kupata hayo maombi tukawa tumeandaa utaratibu wa kuleta hii miti, lakini sio tu kuleta, kuhakikisha kwamba katika kuwa na zoezi la upandaji miti ambalo pia litahusisha wanajamii kwa ajili ya wao pia kujifunza umuhimu wa miti, kupata hiyo hamasa ili na wao waweze kwenda kupanda katika maeneo yao. Kwa hiyo tukawasiliana na viongozi wa mtaa, wakawa wamealika baadhi ya washiriki ama wananchi ambao tutashiriki kwa pamoja kwenye hili zoezi la upandaji wa miti, lengo ikiwa ni kutunza mazingira yetu haya, kwa sababu katika zoezi hili tuna miti ya aina tatu. Tuna miti ya matunda ambayo wanajamii wakati mwingine hata wakija hapa hospitali wanaweza wakapata matunda, wakati huo wanaendelea kusubiria matibabu. Lakini pia tuna miti ya mbao ambayo wakati mwingine tunajua katika zahanati kunaweza kuwa kuna maboresho ama nyongeza ya majengo, ambapo kwa mbele huko miti hii inaweza ikatumika katika matumizi hayo. Lakini pia tuna miti ya kimvuli ambayo wagonjwa wakiwa wanasubiria kupata huduma wanaweza wakakaa kwenye hiyo miti ya kimvuli wakapata hewa safi, wakawa wanasubiria matibabu. Kwa hiyo ndo zoezi zima ambalo tumeweza kulifanya hii siku ya leo. Sikiliza taarifa mbalimbali za habari, kuna swala limetokea juzi la upepo mkali kuharibu nyumba za watu kutokana na mvua na vitu kama hivyo. Kwa hiyo athari mojawapo ambayo huwa inatokea ni nyumba kuezuliwa, kwa sababu upepo unapotoka mbali unapita eneo likiwa wazi, haukutani na ukinzani wowote.
Kwa hiyo utakapokutana na nyumba ni swala tu la kuipitia hiyo nyumba na kuezua iwe bati au majani. Kwa hiyo athari mojawapo ya kimazingira ni swala la upepo kuezua nyumba, lakini pia katika eneo kama hili ikitokea mvua kubwa ikanyesha, ni rahisi ili eneo kupatwa na mmomonyoko wa udongo. Kwa hiyo ili kulitunza, miti ikiwepo katika eneo hilo inazuia ule mmomonyoko wa udongo kwa kasi. Kuna athari nyingine nyingi, lakini za kimazingira tukianza tu na hizo mbili ambazo kwa asilimia kubwa zinaonekana, lakini pia hata katika eneo hili kama ambavyo unaliona liko wazi, wagonjwa wakifika pale hospitali hawana sehemu ya kupumzika kwenye kimvuli, lakini tukiwa tuna hii miti watapata sehemu hata ya kupumzika, kupata hewa safi. Wito wangu kwa jamii ni vyema tukaelewa umuhimu wa kuwa na miti katika maeneo yetu. Kuna swala linaitwa mabadiliko ya tabia nchi. Hili pia limesababishwa, sababu mojawapo ni watu kukata miti ovyo. Kwa hiyo pale ambapo jamii itaelewa umuhimu wa kupanda miti na kutunza mazingira, basi kwa kiasi kikubwa hata haya mazingira tulionayo tutayaokoa na sisi wenyewe tutajiokoa, kwa sababu kuna kauli inasema tunza mazingira ya kutunze. Kwa hiyo pale ambapo tutaendelea kupanda miti na kutunza mazingira, ndivyo hivyo hivyo hayo mazingira tutakavyo.